Kuna msemo mmoja maarufu sana ambao unasema usitoe ahadi kama una furaha na usijibu jibu lolote kama una hasira. Na huu msemo moja kwa moja siku ya leo huenda ukamhusu Hamisa Mobeto. Mtangazaji wako unaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari pamoja na matukio mbalimbali. Ni muhimu zaidi kwa wewe kusubscribe pamoja na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata stori za kila siku. Hamisa Mobeto amekuwa mtu ambaye anaongelewa sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini kitu ambacho ni cha tofauti kabisa kuhusiana na Hamisa Mobeto ni mtu ambaye amebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Hamisa Mobeto kwa sasa hivi sio mtu ambaye anapenda skendo, sio mtu ambaye anajibu mashabiki zake vibaya mtandaoni, sio mtu ambaye anaishi maisha ya kujibizana mitandaoni kama ilivyo zamani. Of course Hamisa ameongelewa sana na mtu ambaye amefanya Hamisa aongelewe sana ni Diamond Platnumz, na watu wengi walimpongeza Hamisa kipindi kile ambacho alikuwa na skendo ya uchawi ambayo mama Diamond Platnumz alimshtumu Hamisa Mobeto, lakini hatukuona jibu lolote ambalo Hamisa Mobeto amepata kulitoa moja kwa moja kuhusiana na skendo ya uchawi. Lakini watu wengi pia wakaanza kumuita Hamisa Mobeto mchawi. Basi website mbalimbali wakaanza kumtania Hamisa Mobeto kuhusiana na ile skendo ya uchawi, lakini bahati nzuri kabisa Hamisa Mobeto hakupata kutoa jibu lolote kuhusiana na ile skendo. Basi kwa namna moja au nyingine watu wengi wakaanza kumsifia Hamisa Mobeto na kuona kwamba kweli Hamisa amekuwa. Lakini mwaka jana pia kuna video moja ambayo ilimuonesha Hamisa yupo kitandani na msanii Diamond Platnumz. Basi watu wengi wakaanza kumsema sana Hamisa, kwa nini ameamua kujidharaulisha kiasi kile, kulala kitandani na mwanaume ambaye alimchezea mara ya kwanza na akamuacha, ambaye ni Diamond Platnumz. Basi watu wengi sana wakaanza kumlalamikia Hamisa Mobeto, kwa nini afanye kitendo kama kile. Ni kitendo ambacho wanawake wengi waliangushwa na Hamisa Mobeto. Hamisa aliwaangusha wanawake wengi sana, kwani kitendo kile cha Diamond alichokifanya kilikuwa ni kumdharaulisha kwa namna moja au nyingine. Na Diamond akimdharaulisha mwanamke mmoja, watu wanasema kwamba amedharaulisha wanawake wote. Basi siku zikazidi kuendelea na namna hiyo, Hamisa Mobeto akaanza kubadilika taratibu, kubadilika taratibu, na mpaka sasa hivi kweli ni halali kabisa kumuita Hamisa Mobeto ni mwanamke wa shoka, kwani ana business zake, ana biashara tofauti tofauti. Pia Hamisa Mobeto amekuwa ni balozi wa nywele pamoja na vitu mbalimbali. Hamisa Mobeto amekuwa balozi, hivyo amesimama vizuri kabisa kama mwanamke wa shoka, lakini tabia yake huenda bado ipo damuni. Kuna kitu kimoja ambacho Hamisa amepata kukifanya siku ya leo, basi kwa namna moja au nyingine kimezua gumzo kubwa sana kupitia mtandao wa Instagram. Moja kwa moja kupitia Instagram, Hamisa Mobeto ilisemekana kushikwa uongo, kwani Hamisa Mobeto alisema amenunua ile nyumba ambayo anaishi sasa hivi, lakini baadaye moja kwa moja kupitia Instagram huko huko watu wakaanza kusema hiyo nyumba hajanunua, ni nyumba ambayo amelipiwa na Diamond Platnumz, na hapo ambapo anaishi analipia shilingi milioni 1 za Kitanzania kwa mwezi mmoja. Kwa miezi 6 basi ni milioni 6. Hizo nyumba ni nzuri kabisa na ni nyumba ambazo ni za mastaa ambao wanaishi huko Mbezi kama sikosei. Sasa Hamisa Mobeto anaishi maisha mazuri na kimuonekano pia Hamisa ni mzuri, lakini kuna mtu ambaye amemtibua Hamisa Mobeto pamoja na sisi ambavyo tunamuona Hamisa ni mzuri. Hamisa ni mwanamke ambaye anavutia kumwangalia mara mbili mbili, lakini kuna watu wana jicho la tofauti. Na moja kwa moja kupitia Instagram siku ya leo kuna picha moja ambayo Hamisa Mobeto amepata kuposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini kwa chini pale kuna comment ya shabiki ambaye kwa namna moja ama nyingine imemtibua Hamisa Mobeto. Na kama tunavyojua, ukiwa msanii basi usipate kusikiliza comment za mashabiki mbalimbali. Hii comment ya shabiki ilisema maneno yafuatayo. Ilisema, Hamisa, sura yako sasa hivi imeanza kuzeeka kweli kweli. Yani Hamisa ameanza kuzeeka kweli kweli.
Lakini kwa chini pale tunaona comment ya Hamisa Mobeto ambayo moja kwa moja alipata kujibu jibu lifuatalo. Hamisa Mobeto baada ya kuona hiyo comment, moja kwa moja pale chini akaamua kuandika ama kujibu maneno yafuatayo. Akasema, ni kweli nimezeeka kama kengele za babu yako. Hamisa Mobeto alipata kutumia lugha moja hivi ambayo sitopenda kutumia hapa, lakini alimaanisha kama kengele za babu yako, na kengele kwa sisi wanaume zinakaa kule chini zinakuwa mbili, hizo ndio kengele. Sasa kwa namna moja au nyingine, sura za zile kengele kweli haziridhishi, na Hamisa Mobeto amesema ni kweli nimezeeka kama kengele za babu yako. Hamisa Mobeto amejibia hiyo comment kwa hasira, na watu wengi wanasema kwamba usitoe jibu lolote kama una hasira. Hatimaye Hamisa amemtukana shabiki yake, lakini pia si mbaya, kwani hata shabiki yake yeye mwenyewe alipata kumtukana Hamisa na kusema umezeeka. Na hii si mara ya kwanza. Mastaa mbalimbali sasa hivi wa Tanzania wamekuwa wakiambiwa hivyo. Kwa mfano last week ilikuwa kwa Wema Sepetu. Wema Sepetu alikuwa ameposti picha mbalimbali kupitia Instagram account yake. Na ni picha nzuri kabisa lakini zilizojaa makeup. Sasa kuna comment ya shabiki inasema, Wema Sepetu bila makeup wewe umeshaanza kuzeeka dada, hauna lolote hapa mjini. Na moja kwa moja pale chini Wema Sepetu akapata kumjibu huyo shabiki maneno yafuatayo, akasema mimi sio vampire ambaye sizeeki, mimi ni binadamu wa kawaida na kila binadamu wa kawaida lazima azeeke. Basi watu wengi sana wakashangazwa na lile jibu ambalo Wema Sepetu amepata kulitoa, lakini kiukweli ni jibu zuri sana, na ukifuatilia sana comment za mashabiki wanaweza kufanya kama wenyewe hawazeeki na kazi yao wao ni kuwasemea mastaa mbalimbali maneno mabaya. Lakini kwa muonekano wako, jinsi ambavyo unavyomuona wewe Hamisa Mobeto na unavyomuona Wema Sepetu siku ya leo, unaona ni kweli Wema amezeeka au ni kweli Hamisa Mobeto amezeeka? Na kama hawajazeeka, je, inakuwaje mpaka shabiki anaongea maneno kama hayo? Inakuwa ni wivu au kuna nini kati ya hilo? Ni mambo mengi sana ambayo yameongelewa kuhusiana na Hamisa na kuhusiana na Wema Sepetu, lakini kiukweli tutambue kabisa Hamisa ni mtu mzima sasa hivi. Hawezi kuwa Hamisa yule yule ambaye tulimzoea. Hamisa tayari amenyonyesha watoto wawili, amemnyonyesha Dylan na amemnyonyesha Fantasy, mtoto ambaye amezaa na Majizo, na ni mtoto mkubwa tu kwa sasa hivi. Basi wewe kwa namna moja au nyingine ambaye unatoa comment kama hizo, hata siku moja usijifananishe na Hamisa Mobeto, kwani ni mama watoto wawili na kila binadamu anazeeka. Na Hamisa Mobeto ameamua kujibu hilo, ijapokuwa sio mtu wa kujibujibu comment za watu, lakini inaonekana kiukweli ilimgusa sana moyoni na ameamua kujibu bila uhoga. Asante sana mtangazaji wako, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni Hot Chamber kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi kwako kusubscribe na kuminya alama kengele. Mwishoni ni mshukuru kila mmoja ambaye ametoa nafasi yake na kutazama habari zetu za kila siku. Asante sana. Tukutane wakati mwingine tena. Nikutakie jioni njema kabisa.
Touch of Star.